Kukomesha visa vya ukeketaji kufikia mwaka 2030. Wanahabari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambayo ni miongoni mwa kaunti 22 ambazo bado visa hivyo vinaendelea, wameshirikishwa katika mapambano dhidi ya ukeketaji ambao ni aina ya dhuluma za kijinsia zinazowalenga kina dada na kina mama. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Fabian Kibet ambaye yuko mjini Iten akizungumza na wadau wa maswala haya. Fabian?
Naam, asante sana Kirobi na kupata kwa njia shwari katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na leo niko na washikadau mbalimbali wanaohusika na vita dhidi ya ukeketaji katika kaunti hii. Haswa wao wameelekeza vita yenyewe katika kaunti hii kuona kuwa imeweza kukamilika ama kumalizwa kabisa kwa miaka 5 zijazo. Kumbuka kwamba serikali inapigania kumaliza vita ukeketaji kwa miaka 5 zilizopita zinazokuja. Pengine tu nipate kusikia kutoka kwao watueleze. Jambo la kwanza tu ningependa ukianza kwa majina tuambie, leo mko katika eneo hili mnashirikisha wanahabari, mambo ni nini?
Asante sana ndugu, jina langu ni Masese Kemunje. Mimi ni ofisa mtendaji katika shirika la Center for Enhancing Democracy and Good Governance. Katika dunia kuna commitment ya kumaliza FGM ama ukeketaji by 2030. Kwa hivyo tuko hapa kushikana mikono na wanahabari katika miaka 5 ijayo tuweze kufanya mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba tumebadilisha na tumeondoa dhana hii potovu, tamaduni hii potovu, na tuko hapa kushirikiana na UNFPA pamoja na Novo Nordisk ambao ndio wanatuwezesha kufanya hii kazi.
Pengine tu swali moja tu ndio nipate kusikiza kutoka kwa mratibu. Inafahamika kuwa kaunti ya Elgeyo Marakwet ni mmoja za kaunti ambazo bado visa vya ukeketaji bado inaendelea. Mbona wanahabari haswa?
Tunahusisha wanahabari kwa sababu wao ndio wako na uwezo wa kuwasilisha habari mashinani na haswa habari ambayo inaweza kufanya jamii ibadilishe mtazamo na msimamo wao kuhusu tamaduni hii potofu. Wanahabari mashinani wako na njia ambayo wanaweza wasilisha hii ujumbe na kuwasurutisha jamii na pia serikali kutekeleza mikakati kabambe itakayoondoa the anchors for FGM.
Asante sana. Wacha tupate kusikia Kirobi kutoka kwa mratibu anayesimamia masuala ya wanahabari katika kaskazini mwa bonde la Ufa. Pengine tu Bwana Meja, leo wanahabari wameshirikishwa katika vita dhidi ya ukeketaji. Je, unaona ni njia muhimu?
Asante. Jina langu ni Mecha Joseph. Nafanya kazi na Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya, Media Council of Kenya. Hii leo tumekuwa na kongamano ambalo limeleta pamoja washikadau ambao wamejikita katika ile hali ya kutetea haki za mtoto mwanamke, kuhakikisha kwamba wanawake hawatakeketwa. Kwa sababu ni kampeni ambayo imeanza na lengo letu kuu ni kwamba kufikia mwaka 2030 tukue kwamba tumehakikisha kwamba hakuna ukeketaji katika jamii. Ni suala ambalo kidogo limejitokeza kuwa donda sugu kwa sababu bado linafanywa kisiri, japo kwamba mashirika kadhaa yamejitokeza kutetea haki za mtoto mwanamke na wanawake kwa ujumla, bado suala hili linaendelea kufanyika. Kwa hivyo tumeonelea ni vizuri pia wanahabari waweze kuhusishwa katika swala hili, kwa sababu wao ndio watakuwa kama sauti ya mnyonge, sauti ya wale ambao wataweza kuongea kwa kibinafsi. Kuna wale ambao wanalazimishwa kukeketwa, kuna wale ambao wanapitia trauma, afya ya kiakili kidogo inaathirika kwa sababu ya hali ile ya kushurutishwa kuweza kufanya ukeketaji. Kwa hivyo wanahabari wako na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba katika habari zao, katika program zao, katika kazi yao tu kwa ujumla, wanaweza kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya ukeketaji. Kupitia kuhamasisha jamii, basi mwananchi ataweza kuelewa kwamba hii dhana ama tamaduni kama hizi zinaathiri mtoto msichana haswa kiafya na ile afya ya kiakili pia.
Shukrani sana ndugu yangu, kwa sababu ya muda tu. Kirobi, wacha tusikize kutoka kwa mmoja tu wa mkazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye ni mzee. Yeye pia amesema anapigania, ako kwa hizi harakati ya kumaliza ukeketaji kabla ya mwaka wa 2030, I mean. Ukianza tu kwa majina tu, ningependa tu tueleze, wazee mara nyingi wanajukumika katika masuala kama haya. Kwenu kama mwanaharakati ama wewe binafsi umefanya nini kuhakikisha kuwa ukeketaji umeisha katika jamii?
Basi asante sana ndugu yangu mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Thomas Murkomen. Mimi ni Marakwet, natoka Kapyego. Nimeona ukweli kwa hii mkutano tunaenda yote ni mbaya, kwa sababu mtoto akikeketwa saa ile anajifungua anakuwa na shida wakati anajifungua kwa shida kubwa, na hata kukaa kwake akai kama msichana ako na huru. So tumekubali kabisa kama sisi wazee na jamii tuachane naye na tukae kama vile Wakenya wengine wanakaa.
Shukrani sana. Asante sana kwa muda wako. Kirobi, ukikumbuka kwamba hao ni baadhi tu ya wasee wenye wamesimama nyuma yangu, wao wenyewe wamejitolea kupigania haki ya mtoto msichana na pia mama. Kirobi, kwa sababu ya muda, hii ni taarifa ambayo tunafuatilia, pengine saa 7 ama jioni tutakuwa tumepata uhakika na maoni ya wanahabari kuhusu kile ambacho wangependa kufanya ili kumaliza ukeketaji katika kaunti. Kutoka kwangu Kirobi, narekesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Asante sana Fabian Kibet ukiwa maeneo ya Elgeyo Marakwet.